Solidarity forever, solidarity forever. Twende. Solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Twende wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Haya, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, twende. Haya shime tujiunge, twende. Haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Solidarity forever. Umoja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umuhimu wa vikao vya baraza la wafanyakazi umeelezwa vizuri katika sheria na umekuwa ukisisitizwa mara kwa mara na viongozi wetu wa juu. Kwa msingi huo, vikao hivi vina michango mikubwa sana katika taasisi kufikia malengo yake, kwani vimekuwa vikiweka mazingira rafiki ya utendaji kazi, hivyo kuwa chachu kwa watumishi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, weledi na kujituma. Mabaraza haya yanafanyika kwa mujibu wa sheria na agizo la Mheshimiwa Rais la mwaka 1970, na tumemsikia mwakilishi kutoka TUGHE Taifa amezungumza, hili ni baraza la pekee. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwamba tunafuata utaratibu kama ulivyoainishwa, na nipende kukuahidi tu tutaendelea kufuata utaratibu huu, hatuwezi kukiuka maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nakishukuru sana Chama cha Wafanyakazi TUGHE Tawi chini ya uongozi imara kabisa wa ndugu Shagihilu Shagihilu kwa namna ambavyo wanatekeleza wajibu wake kwa kuwakilisha vema watumishi, hivyo kuleta utulivu na mshikamano miongoni mwao. Kupitia baraza hili, watumishi wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kuandaa mpango mkakati wa taasisi ya NBS na utayarishaji wa bajeti, hivyo kurahisisha utekelezaji wake kwa kuwa watumishi wanakuwa sehemu ya maamuzi ya taasisi. Hii inasaidia kuongeza uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi. Katika mazingira hayo, baraza linakuwa daraja la kuwaunganisha watumishi na management kwa kitu kimoja, jambo ambalo ni la msingi sana kwa mafanikio yoyote kwa taasisi yoyote ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sana sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya pekee kwa kweli ambayo katika bara la Afrika inaendelea kutoa mchango mkubwa sana katika kuboresha maendeleo ya takwimu pamoja na watakwimu wenyewe. Sio rahisi sana ukakuta serikali za Kiafrika kuchukua mkopo nafuu kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kukusanya takwimu. Haipo, ni chache sana. Kwa hiyo hili ni fanikio kubwa sana ndani ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwamba serikali yetu imeendelea kutenda haki kwa wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi kinachoishia mwezi Julai 2023, jumla ya watumishi 71 wamepata nyongeza ya mshahara ya kila mwaka, annual increment. Hebu watumishi waliobaki 72, nina imani kubwa na serikali hii kwamba si muda mrefu na taratibu zilizopo zitaendelea na wao watapewa hii increment.
Kikao hiki kinafanyika kwa mujibu wa agizo la Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa agizo namba 1 la mwaka 1970, lakini pia kuna sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 na sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003. Sheria hizi zinaelekeza umuhimu wa ushirikishwaji wa wafanyakazi katika masuala mbalimbali yanayohusu utendaji kazi wa taasisi na maslahi ya watumishi kwa njia ya vikao rasmi vya kikanuni kama hiki cha baraza la wafanyakazi. Hivyo uwepo wenu hapa kwenye kikao hiki ni utekelezaji wa takwa la kisheria ambalo lengo lake ni kutoa fursa kwa watumishi kupitia wawakilishi wao kushiriki katika maamuzi mbalimbali yanayohusu ustawi wa taasisi yao. Hiki ni kikao cha tano cha baraza la sita, na hii inadhihirisha sio tu kuwa NBS inatekeleza sheria bali pia ni ushahidi wa uwepo kwa mahusiano mazuri kati ya watumishi na management ya NBS. Kama tunavyofahamu, wajibu wa wajumbe wa baraza ni pamoja na kuweka mazingira bora na wezeshi ya kutekeleza mpango mkakati wa ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu wa mwaka 2021-22, 2025-26. Aidha, baraza linapaswa kusaidia kujenga uelewa wa pamoja wa masuala mbalimbali ya taasisi, kuhimiza na kuhamasisha utendaji kazi wenye kuleta matokeo chanya na kuhimiza nidhamu kwa upana wake. Hivyo vikao hivi vya baraza ni muhimu sana kwa kuwa vinaweka misingi madhubuti ya kuhakikisha uhai, ustawi wa taasisi na watumishi wake. Ndugu washiriki wa kikao hiki, ni jambo la faraja kusikia kuwa vikao hivi vya baraza la wafanyakazi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu vimekuwa vikifanyika kulingana na makubaliano na ratiba iliyopo kati ya management na chama cha wafanyakazi, yani TUGHE Tawi. Hii ni jambo la kujivunia sana na kupongezwa, kwani kutokufanyika kwa vikao wakati mwingine huwa ndio chanzo cha manunguniko na sintofahamu katika taasisi, kwa kuwa watumishi wanakosa fursa ya kutoa maoni yao kuhusu ustawi wao na wa taasisi kwa ujumla. Wito wangu kwa wajumbe wa kikao hiki ni kutumia muda wenu vizuri kuzungumzia kwa kina na kwa uwazi masuala yanayowasilishwa kwa nia ya kuimarisha taasisi hii muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Ni wajibu wa baraza kutathmini ni jinsi gani mnaishauri ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu. Je, ushauri mnaoutoa unabeba maslahi mapana ya ofisi yetu ya takwimu, ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu na taifa kwa ujumla, na kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo awamu ya sita inatekeleza.
Tumeweza kufika siku ya leo tena tukakutana pamoja, tukazungumza yale yanayotuhusu, na naamini kabisa tunafanya kwa lengo la kujenga nyumba yetu iwe imara kuliko tunavyofahamu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana. Taasisi yeyote ile, siri yake ya mafanikio na ubora wake ni mambo yafuatayo. Kwanza, umoja. Pili, upendo. Tatu, juhudi. Nne, maarifa. Na tano, nidhamu. Haya mambo yakiweza kufanyika katika taasisi yeyote ile, haiwezi kushindwa kuwa ya kwanza katika mafanikio yake. Kwa hiyo mimi kukaa na nyinyi kwa miaka hii michache pamoja na kamisa mwenzangu hapa, hayo ndio tujifunza kwamba mnayo sifa hizo, mnazo, na naombeni sifa hizo msiziweke maji wala msiziwote down wala msizichakachue, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwenu. NBS ndio nyumbani kwenu, kweli sio kweli? Ndio nyumbani kwenu. Sasa wewe uamue kutia mafuriko nyumbani kwako, utalala au matope yale hana utakaa? Kwa hiyo hizi ndio nyenzo za mafanikio yenu makubwa: umoja, upendo, juhudi na maarifa na nidhamu. Mimi naombeni haya mambo msiyawote down, zungumzeni kwa uwazi, kwa upendo, kwa nia ya kujenga na sio vinginevyo.
Naomba tu niseme kwamba board inaendelea kuwapongeza kwa majukumu ambayo tunaendelea kuyafanya, na sisi sawa tunakaa kwenye vikao, tunatoa maelekezo, maagizo, lakini kwetu hamjawahi kutuangusha.
Makamisaa wameweza kuwa na sisi, huu ni mwaka wetu wa tatu. Tumejifunza mengi sana, mengi mno mno, na hakika kabisa uwepo wao hapa NBS umeweza kuchochea kwa kiwango kikubwa sana, sio tu utekelezaji, lakini pia mwamko wa wananchi, uelewa wa matumizi ya takwimu, mahitaji. Wameweza kutusemea katika pande zote, katika upande wa siasa, lakini kwa wananchi wa kawaida, katika lugha rahisi kabisa ambayo sisi wa takwimu inawezekana tulikuwa tunafikisha huo ujumbe, lakini tukawa hatuelewani vizuri. Lakini makamisa wetu wamefanya kazi yao nzuri sana, tunawashukuru sana sana na tunawaomba waendelee kutuvumilia, manake maswali ni mengi sana. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa hiyo kazi iendelee. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na muweze kufanya kazi yenu kikamilifu kabisa. Nashukuru sana. Solidarity, solidarity.
Solidarity forever, solidarity forever. Twende solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, twende wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Haya, wafanyakazi wote tujiunge pamoja,